Lalamiko kubwa hapa Zanzibar ni kwamba zinatolewa tenda hapa za mabilioni kwa mabilioni, lakini unamuuliza mtu hii tenda ilitangazwa lini? Wenye kutangaza tenda ni nyinyi watu wa magazeti. Waziri mhusika ana haki ya kukuiteni, kukwambieni kwamba hapa kutakuwa na tenda, na tenda, katieni kwenye magazeti, katieni kwenye TV, katieni hapa, na hizo tender documentation mtazikuta pale fulani. Sasa mabilioni mabilioni yanatumika hapa, pengine pesa nyingine hizo zimeletwa kudhibiti COVID. Sasa kuna fedha zimeletwa hizo, madhumuni yake ni hayo. Unasikia zinatolewa tenda hapa, tenda zenye za siri. Ukienda ukiuliza tenda hii kapewa nani? Imepewa kampuni yeye. Na tenda ile kapewa nani? Ikapewa Balozi Karume. Na tenda ile kwa Balozi Karume. Na tenda ile nyingine Balozi Karume. Na tenda ile Balozi Karume. Sasa unauliza kulikuwa hakuna washindani wengine? Na hakutangazwa. Kapewa Balozi Karume kwa sababu mkuu wa nchi kaagiza kwamba huyu mtoto mzee wetu hapa. Mtoto wa mzee wetu mpeni. Sasa hatuendi hivyo. Huyu mtoto wa mzee wetu kama anataka tumpe tenda au tumpe kazi au tumpe nafasi yote, aoneshe kwamba uwezo huo anao. Haya mambo lazima kama ulivyosema, tuende tuiangalie tena katiba, tuangalie tena sheria zetu, tuangalie regulatory environment, kwamba kila mmoja anakuja katika shughuli za kufanya biashara hapa Zanzibar anatendewa haki kama yule mwingine. Upande wa bara kule naona wanafanya vizuri. Hapa naona mtu anakwambia kabisa kwamba mimi nitakupeleka hapo panapohusika, lakini wewe nipe changu mapema. Na ni jambo la kawaida. Sasa mambo kama haya ni mambo ambayo hayakubaliki na yanavunja nguvu za wawekezaji. Mtu ambaye alikuja akaingia kunako tenda hapa, anaingia kunako zabuni hapa, anaingia kunako tenda hapa, anaomba naye aingie kule, anashinda yeye ile tenda, anafanyiwa evaluation kwamba kazi anaweza kufanya, aweza, inaonekana aweza kufanya kazi ile, anaambiwa aweke fedha za zamana, anaweka kila kitu anafanyiwa, inaonekana sawa, alafu anafanyiwa correction. Yani zile hesabu uliosema utafanya shughuli hii kwa shilingi milioni 1, ni kweli? Anakwenda kuangalia kule kwa exactly shilingi milioni 1, alafu anaambiwa wewe umekosa, anapewa yule anatoa bei kubwa ya mwisho. Kwa sababu gani? Kafanyiwa corrections. Sasa hivyo ni vitendo vya uhalifu, na watu wanaofanya mambo hayo lazima washtakiwe kwa kosa la jinai.